Ikoje? Aone. Ukitaka kujua hiki ninachosema, yule baba aliyepewa kuona kutoka kuzaliwa, aliyepewa kuona, walipokuwa wanamuuliza uliza Wayahudi wale Mafarisayo, tuambie umeonaonaje? Kilitokea nini? Akawaambia, bwana, nimewaambia mnataka kusikia vipi? Na nyinyi mnamtaka nini? Ah, sisi wanafunzi wa sasa, mbona nimewaambia wewe? Alafu baadaye kuna maneno aliongea nao makali, wakamtoa nje. Akasikia, akajua kwa amemtoa nje. Sikiliza alipoenda. Alipoenda akamwambia hivi, wamwamini mwana wa Adamu? Yule baba aliyepewa kuona akasema, yuko wapi nipate kumwamini? Akasema, umemuona naye unamsikia. Akapiga magoti akamsikia akisema, Bwana wangu na Mungu wangu. Bado na mashaka kwenye moyo wako? Alisemaje Yesu? Alimwambia kwamba mimi sio Mungu? Alisemaje? Mimi nimekuja kwa ajili ya wasioona wapate kuona, wanaoona wawe vipofu. Wayahudi wakasikia wakasema, vipi na sisi tuvipofu? Akasema, kama mngekuwa mnaona, kama mngekuwa vipofu, mimi ningewaondolea dhambi, lakini kwa sababu nasema mnaona, dhambi inakaa, maana yake na nyinyi ni vipofu. Anayesema naona ni nini? Ni kipofu, alafu asiyeona apate kuona. Alikuja kubadilisha kanisa. Haleluya! Kanisa, haleluya! Ukimjua Mungu wako kwa kiwango ambacho si cha kawaida, nataka nikwambie, huwezi kutembea kinyoronyoro. Yaani huwezi kuwa unavisikia sikia vitu si takataka za nini? Tulia nipumzike. Mara manyao maumbo asema wewe kama ni nyao kweli pita, ila kama sio nyao baki hapo hapo, anabaki kweli. Nashangaa asubuhi bibi kavaa nguo zake kaniki pale yuko juu, sio nyao tena. Halo. Bibi unatoka wapi? Nimetoka Singida. Ulitumwa na nani? Akamueleza mpaka leo tu. Tulikuwa tunapita, mlikuwa mnaenda wapi? Mlikuwa wangapi? Tulikuwa sita, wengine walipita njia nyingine, mimi nikasema nipite sijui. Ah, kumbe pita kwa bahati mbaya. Sasa leo lazima uokoke. Unajua aliyekushusha? Simjui. Mimi nimeona tu siondoki, nimenasa. Kumbe watu walikuwa naomba. Waombaji jua hajijui. Waombaji wa watu wa hatari kweli kweli, yaani muombaji. Muombaji. Ndio maana watu wengi, ngoja niwaambie. Kwa nini watu wengi wanafarakanishwa sana na maombi? Mnajua tatizo? Kijana akiwa muombaji ni mtu mbaya kuliko mtu mzima. Binti akiwa muombaji ni mtu hatari kuliko mama mzima. Kwa nini? Mungu ana uwezo wa kujifunua kwa viwango ambavyo yule binti atachanganyikiwa na yule kijana atasema kwa nini nini? Atapewa kiu ya kutaka kujua yale anayofunuliwa, na atakuwa anaambiwa endelea kuomba ili nikujulishe. Umri wowote ukiokoka, Mungu akikupa ufahamu wa kuomba, yaani karama yoyote Mungu atakayoweka ndani lazima ikue. Maono yoyote Mungu atakayoanza kukuonyesha tangu umeokoka, ukiwa muombaji, ni lazima Mungu atatimiza.
Aliyeokoka anazuiliwa asiombe, kwa sababu akiomba ni kama anajikuza yeye mwenyewe kupitia nguvu ya kuomba. Katika kanisa asije akakudanganya mtu, hakuna mtu mwenye nguvu kama muombaji, awe mwanaume awe mwanamke, awe kijana awe binti awe baba, hakuna mtu mwenye nguvu ndani ya kanisa kama muombaji. Sio kudanganya. Muombaji ndo big power ya kanisa, ni muombaji. Kanisa lisilo na waombaji, ule ni mti ambao sidhani kama mizizi yake itakuwa mizima. Kwa hiyo kuomba ni kuleta network ya maono ya kwako. Yaani muombaji asichojua, Mungu anakukuza wewe, Mungu analikuza na kanisa. Yaani unakuzwa na cha kwako kilicho ndani yako, anakikuza na kilicho kwa wengine katika namna connection, kama unavyosikia maneno kama haya. Nikienda kanisa lolote ambalo hakuna network ya namna hiyo, sipewi ng'o hiki unachokisikia. Kwa sababu ya nini? Tunatofautiana level. Nikienda kanisa lingine napewa level yao na size yao. Hiyo ni challenge pia, jiangalie. Mara ngapi unapenda maombi, mara ngapi huyapendi maombi? Mara ngapi unaomba, mara ngapi huombi? Utaona mara nyingi wewe sio muombaji. Mara nyingi hupendi maombi. Kumbe hupendi nini? Sema kukua. Mwangalie Daudi. Alitimia na ya wengine. Haleluya. Na alimaliza vizuri. Yuko wapi? Mbinguni kwa Baba. Kama kakijana kameshika kitambaa kanaruka hako. Kwa hiyo tambua, mjue Mungu wako kanisa. Hivi vitu unavyosikia sio vitu vya kawaida, ni mambo makubwa, ni mambo ambayo yanavuka akili za elimu zote. Hawawezi kufundisha hiki kitu. Watakifundisha kwenye somo lipi la PhD ya theolojia? Hakuna. Wala masters ya theolojia hamna. Wala dokta ya PhD hamna. Yaani ukienda kuwafundisha hiyo waliosoma hayo madude yao hayo, ukiwafundisha neno hili, baadaye utakuta wanakuja, naona tumfanye kuwa master, tupe PhD. Naambia na PhD zenu madude yenu kaeni naye huko huko. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Bado nahitaji kujifunza kwa mwalimu wangu Roho Mtakatifu. Sihitaji mtu, sihitaji cheo. Haleluya. Vyeo sometimes vinaolewesha. Vale ile mikofia si nilikuwa na gari na nini ile mikola ile. Na ashukuriwe Bwana sijawahi kuvaa. Sasa kwa mwendo huu si kama nitavaa. Hey, najivalia tu nguo, kinachotakiwa kionekane cha ndani, cha nje cha umuonyeshe mtu kwa nje nini. Haleluya. Haleluya. Mjue Mungu wako. Kanisa, mjue Mungu wako. Penda kumjua, kuwa na kiu, na ili upate kuomba, tafuta kitu ambacho hukijui, taka ukijue, kwa maana ya maunganisho ya wewe na Bwana. Kilichonisaidia mimi kanisani, niligundua nimeingia kwenye kanisa ambalo yule mchungaji ana uwezo mkubwa sana Nikatamani uwezo wa mchungaji wangu, na nikatamani kwa nini mchungaji ana nguvu. Nikagundua mchungaji ni muombaji. Nikasema aha, na mimi yani tulipomaliza kanisa tu wakataka mlinzi, nikanyoosha mkono, nitalinda mimi. Mimi sikuwa nalinda pale kwa ajili ya kutaka mshahara, nilikuwa nalinda kwa ajili ya kupata nafasi ya kuomba. Na Mungu alinijalia bwana. Na Mungu alinijalia. Na ile nafasi Mungu aliniwekea mwenyewe. Maana hakuna maombi yaliyokuwa ya ajabu kama niliyokuwa nayaomba. Hakuna kipindi Mungu amenionyesha mambo ya ajabu kama kipindi kile. Na ndio sehemu niliyomuelewa kwa kiwango kikubwa mpaka nikawa sina shida na mtu mwingine kwa namna yoyote. Maana alinishibisha na kunijaza yote nikakamilika, nikawa timamu. Kanisa, sio unanielewa? Napokufundisha haya na mwenzangu, kuna mahali nimetoka, kuna mahali nilifundishwa nikazamishwa vizuri. Kanisa, haleluya. Na wewe unaweza. Kwa hiyo tamani kumjua Mungu. Usipende sana dunia na vitu vya dunia hii. Usipende dunia wala mambo yaliyomo humo. Usilemewe na dunia. Lemewa na kumjua. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine utapata kama biashara fulani ya kidunia, bora upate, lakini jali hiki, kwa sababu hiki kina faida ya hapa na ya kule tunakoenda. Si unanielewa? Usijali kupata hasara vitu vya dunia hii. Ni bora upate hasara vitu vya dunia hii, lakini ujali, kwa sababu unapotengeneza Mungu kuna siku na saa ambayo huijui. Ana uwezo wa kukulipia hasara zako zote kwa mara. Alafu akakuuliza, haya, niambie una shida gani? Ukajikuta unasema basi Bwana, nakushukuru, nakushangilia, nakufurahia, wewe ni mwema. Yaani vyote akafanya kwa malaika. Lakini akakwambia nilikuwa nataka nikutengeneze kwanza ukamilike, uweze kufikia kiwango hiki, ili niweze kukusaidia, niweze kukupa, kwa sababu ningekufanyia kwanza usingefika hapa. Si unanielewa? Kwa hiyo jitahidi sana hilo eneo, umjue kwanza Mungu wako. Usijue dunia wala vitu hivyo ukafikiri Mungu ni mpungufu. Sio mpungufu Mungu wetu, ni mwenye vyote. Haleluya, haleluya. Ni mwenye vyote, sio mpungufu Mungu wetu. Kwa jitahidi vijana, jitahidini. Mabinti jitahidini, wamama jitahidini, wababa tujitahidi, tumjue Mungu wetu kwa viwango ambavyo si vya kawaida. Anaweza kutubadilisha. Kanisa, haleluya. Zoruba ikaja, si mawimbi, maduba na gani, mafuriko, si kitu gani, njaa, tumesimama tu. Haleluya. Tunajiuliza wana nini? Tunamsiri, tunamjua yeye aliyetuumba, tunamjua. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mema. Hivi wewe unafikiri kule mbinguni napokufundisha haya, mbinguni unajisikiaje? Yeye mwenyewe Kristo, wakati mimi nakufundisha haya ambayo ni ya kwake halisi, hayachanganywi na kingine, yeye mwenyewe anajisikiaje? Malaika wale walioko mbinguni akiwa anawagusia, Bwana Yohana kule moto umewaka, wanajisikiaje kule? Ni furaha, wanafurahia kwa sababu wewe unafanyaje? Unapewa elimu ya wapi? Ya mbinguni. Hii sio elimu ya dunia, si unanielewa? Yapende hayo, usibague ibada, usipime usema mimi nitafanya nini. Chochea kilicho ndani yako kwa neno lake, utafika, utapewa, utabadilishiwa.
Utapokea, utajazwa kipimo cha kushindiliwa, kusukwasukwa, hata kumwagika. Haleluya! Kipimo kinajazwa, kinashindiliwa, kinasukwasukwa, kinamwagika. Anatoa nani? Aliyetuumba. Tuliumbwa katika Kristo Yesu. Tuliumbwa. Kwani muumbaji ni Kristo au muumbaji ni nani? Muumbaji si Mungu? Kwa Kristo ni nani? Sasa je, umeona hesabu hiyo? Na hiyo hesabu imewekwa kwa ajili ya waliokusudiwa. Hii hesabu haijawekwa kwa kila mtu. Imewekwa kwa ajili ya wale waliokusudiwa, ambao ni mimi na wewe kanisa. Si umenielewa? Tusimame sasa tumshukuru Bwana kwa ajili ya matendo yake, katufunulia mambo makubwa. Twaja mbele zako Baba wa mbinguni. Subiri kwanza. Twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaja
Twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Baba leo, twahitaji neema zako Baba wa mbinguni, twahitaji uweza wako ewe Baba wa mbinguni, twaja
Twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Baba, kanisa twaja, twahitaji uweza wako Baba wa mbinguni, twahitaji na nguvu zako ewe Baba wa mbinguni, twaja
Twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Baba, sisi twaja Baba, tunakuomba Mungu elimu yako Baba iwe ndani, Baba isipotee, twaja
Twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
leo, sisi twaja, sema kila mmoja Baba tukujue, Mungu na akili, fungua kila mmoja, twaja
Twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Baba, sisi twaja Baba, tusaidie, tupo duniani, Mungu tuwezeshe, Baba tukujue, twaja
Twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
leo, sisi shukuru Bwana kwa maarifa hayo.